Shekhe Muharrami ameeleza vya kutosha hali yetu tulipo sisi na yeye. Mzee huyu kama mimi simjui kabisa, wala kwa nasaba sio ndugu yangu, hata Nuru hivyo hivyo, Nuru katoka Mzungu, lakini katika Uislamu ni ndugu yetu sana. Lakini lililochagiza mpaka tukafika, ndugu zangu, hatusemi tuna vyeo sana, lakini kwa sababu wale wakubwa wameondoka, wametuachia sisi, nafasi zetu sasa ni chache za kutoka toka kwa ajili ya yale wazee waliotuachia, tukawa tunayakamata sisi kwenye dini na kwenye familia. Lakini sasa kubwa ambao limetuleta ndugu zangu ni mzee huyu kusomesha. Tulikwenda sehemu moja, tukafika pale, imefika wakati kafa mzee, mtu mzima tu kafa yule mzee. Imefika wakati wa kuhitimisha sasa. Tunauliza karatasi iko wapi? Wagaba che anga kwani gazeti bangu hazikizigwe, kwamba hakuna mtu aliyekumbuka kwamba kuna hitima zinasoma. Kwa sababu gani? Hakuna aliyesoma pale. Kwa hiyo hitima ameona ni jambo la baadaye, kwa michele na nini, ng'ombe na nini, lakini hitima wamesahau. Kwa sababu gani? Hawakusomesha. Lakini hawa mashehe hawa pia wanafuata sehemu maalum. Zangu nikisema maneno yao naomba yafahamike sana. Hata bodaboda wana umoja, mkanyage bodaboda uone pale Korogwe pale imechomwa basi zima pale na bodaboda, bodaboda mwenzao kakongwa ile basi akafa, wakalichoma moto ile bodaboda. Kwa hiyo binafsi waguli wa vidana, lakini wamelichoma limeungua yote. Walekeo wameachiwa kumbe. Sasa sisi walimu, huu mmoja nasi tunao. Mwenzetu akipata jambo hatuwezi kumwachia, na naomba walimu wote, hata hivyo hachikungana. Unajua walimu tuna tabia hatupendani pendani hivi, twakumbatiana lakini hatupendani. Aliyesoma anamdharau yule ambaye hakusoma, na yule ambaye hakusoma hataki kudharauliwa na haki yake, na anajitutumua tutumua. Sasa hali hiyo imekuwa hivyo hivyo, aliyesoma anamdharau ambaye hakusoma, yule ambaye hakusoma na anamdharau yule ambaye amesoma. Sasa hii hali hii tuitokeni hiyo, toka katika hali hiyo, turudini katika njia iliyo sahihi. Unajua kuna sehemu moja nimeikuta, aliyesoma amuone yule ambaye hakusoma ni mbora kuliko yeye, kwa sababu yeye anafanya mambo hakusoma, anamwasi Mungu hakusoma, kwa hiyo ni mbora yeye, kwa sababu amesoma si bora. Na yule ambaye hakusoma anamuona yule aliyesoma, huyu mwenzangu kwa sababu kasoma ni mbora. Mtoto mdogo amuone mtu mkubwa kwa sababu ni mkubwa, umri ule amefanya ibada nyingi, kwa hiyo ni mbora. Huyu mkubwa amuone mdogo kwa sababu ni mdogo, hajafanya maasi mengi, ni mbora. Basi tukaishi hivyo, tutakuwa tuko katika hali ya usawa. Mwenyezi Mungu atuondolee husuda. Ndugu zangu watukufu, jambo lililotuleta hapa ni jambo la kufa. Nasisitiza sasa, ili mashehe waje wengi katika msiba wako, peleke mwanao akasome kwa shehe. Basi mashehe wataambiana, bwana, huku mimi nina mwanafunzi wangu hivi, basi watakuja. Hilo ndo nasisitiza maneno yangu yote haya. Lakini kama huna mtoto anayesoma mahala popote pale, kasoma tayari au hakusoma kabisa, au huna mtoto anayesoma, Madrasa, basi mashehe watakuwa wachache. Sijui hapo naeleweka, sijui, naomba nieleweke. Utakuwa wewe huna mashehe watakao kufuata fuata, watakuja tu kiasi chao, lakini wale ambao watafuata kwa ajili ya jambo hilo la kusomesha hutawaona. Kwa hiyo tusomeshe ili tupate kuwa na watu siku ya maziko yetu au siku ya mambo yetu ambayo yanatuhusu. Ndugu zangu, baada ya kusema maneno hayo,